Ndege nchini Kenya Airways imeingia katika mkataba wa makubaliano wa muungano wa kitaifa na shirika la ndege la Afrika Kusini lenye lengo la kuwezesha ukuaji wa pamoja kwa kampuni hizo za kitaifa. Makubaliano hayo yanahusisha kujiweka kwenye nafasi ya kimkakati kwenye anga za kimataifa, kubuni mbinu tofauti za mapato na kuweka ushirikiano wa kikanda barani Afrika kwa uhusiano wa kidiplomasia na biashara. Tupate taarifa hiyo.
Meneja mkurugenzi wa shirika la ndege la Kenya Airways Allan Kilavuka ameelezea manufaa ya ushirikiano wa kampuni hizi mbili kama njia ya kuwapa mtandao mkubwa wateja wa safari za anga na wasafirishaji mzigo kwa ndege. Mkataba huo pia utawezesha ubadilishanaji wa ujuzi, viwango bora vya kuleta suluhu za Kiafrika kwa changamoto za huduma na kiufundi, kwa mujibu wa mkurugenzi huyo. Kilavuka ameongezea kuwa Kenya Airways bado imejitolea kubadilisha mtazamo wake wa kifedha na mkataba huu utaisaidia kampuni hiyo kutimiza lengo hilo huku ikitoa huduma ya viwango vya kimataifa. Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa South African Airlines Thomas Kgokolo ameutaja ushirikiano huu kuwa muhimu kwa mauzo ya kampuni hizo kwa mazingira yenye ushindani mkubwa wa safari za ndege barani Afrika. Kgokolo aidha ameongeza kuwa ushirikiano huo utasaidia kampuni hizi kukumbana na hali ngumu ya safari za anga kutokana na janga la corona. Kulingana na stakabadhi za mkataba, serikali za Kenya na Afrika Kusini zitatambua kampuni hizi mbili kama rasilimali muhimu za kitaifa. Mkataba huo hauzuii KQ wala South African Airways kufanya mikataba na kampuni zingine za anga. Ikumbuke kuwa kampuni hizi zinakumbana na misukosuko ya kifedha na madai ya ufisadi. South African Airlines imerejelea safari zake hivi majuzi baada ya kulazimika kusimamisha huduma zake mnamo Septemba mwaka jana iliposhindwa kupata mwauni mwenye kutimiza jumla ya dola za Kimarekani milioni 591. Kenya Airways kwa upande mwingine imekumbwa na madai ya ufisadi na kukosa kuweka faida kwa miaka ya hivi karibuni. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.